حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Ndugu zangu, dada zangu, kwa kweli ilikuwa hakuna haja tena ya mimi kuongea baada ya mazungumzo ya Sheikh Saad, kwani ni mazungumzo ambayo yataka watu wayatie maanani na wayazingatie. Ilikuwa hakuna haja tena ndugu zangu, kwa kweli. Ni mfano wa mtu alokula biriani ya nguvu alafu baadaye akaletewa mboga chungu, anaharibu ladha ile. Lakini kwa sababu ndo ratiba iliyopangwa hapa, inshallah na mimi vile vile nitachangia katika hizi nusu saa ambazo nimepewa hapa kabla ya kipindi cha maswali. Kama tunavyojua ndugu zangu, dada zangu, sasa hivi leo tuko tarehe 1 mwezi wa Shaaban mwaka 1446 Hijria. Leo ni tarehe 1, alhamdulillah, usiku wa kuamkia Ijumaa, tarehe 1 dunia nzima. Leo ni tarehe 1 mwezi wa Shaaban. Mwezi umeonekana katika sehemu nyingi na alhamdulillah ulimwengu mzima leo wako tarehe 1 mwezi wa Shaaban. Na ilipokuwa inaingia mwezi wa Shaaban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana saumu ndani ya hii mwezi wa Shaaban kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, Usama bin Zaid radhiallahu anhu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi ilivyokuja katika Sahih Muslim, an Usama bin Zaid radhiallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Usama bin Zaid anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli mimi sijawahi kukuona wewe Mtume unafunga katika miezi mingine kama unavyofunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Na ni kweli Mtume alikuwa akifunga sana saumu za sunna katika mwezi wa Shaaban. Bi Aisha radhiallahu anha anasema Mtume alikuwa akifunga mpaka tukifikiri kwamba hatokula tena, na akianza kula katika mwezi wa Shaaban anakula mpaka tukifikiri kwamba hatofunga tena. Lakini Bi Aisha radhiallahu anha anasema ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qat illa fi Ramadan, sijawahi kumwona Mtume anafunga mwezi uliokamilika isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhani peke yake ndio Mtume alifunga mwezi mzima. Lakini Bi Aisha anasema wama raaituhu akthara siyaman min fi Sha'ban, na sijawahi kumuona Mtume anazidisha saumu kama anavyozidisha katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo Mtume alikuwa akizidisha sana saumu katika mwezi wa Shaaban. Sasa Mtume alipoulizwa hili swali, alitoa sababu ya kwanza katika hii hadithi ni kwa nini alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Akawaambia Waislamu, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Hii mwezi wa Shaabani watu wengi wameghafilika nayo, na iko katikati ya Rajabu na Ramadhan. Maana yake Rajab alafu inayofuata ni Shaaban alafu Ramadhan. Shaabani iko katikati hapa. Sasa watu wengi wanaizingatia na kuifuatilia sana mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan, kisha wanaisahau mwezi wa Shaaban. Ndio Mtume sallam akawa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban kwa sababu watu wameghafilika nayo. Na watu wanapoghafilika, wewe kama Muislamu, Mtume anatufundisha hapa, ufai kughafilika kama wao.
Ndio anataja mmoja katika anapotafsiri hadithi hii, mmoja katika salafu na salih anasema kaanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arada an yaqul ya muslim la taghfal anillah hina yaghfalu an-nasu anhu. Ni kana kwamba Mtume alikuwa anajaribu kumwambia Usama bin Zaid na kutuambia sisi Waislamu kwamba enyi Waislamu nyie, msighafilike wakati watu wameghafilika. Ikiwa watu wameghafilika na Mola wao, wewe usiwe mjinga kama wao. Wewe endelea kushika maadili, simama na ile ambayo Mwenyezi Mungu anayataka na kuyaridhia, hata ikiwa watu leo wameacha hayo. Leo malasafu shadid, kuna baadhi ya watu malasaf wanaswali kwa sababu wamewaona watu ambao anatembea nao wanaswali. Wakiacha kuswali, yeye pia anaacha kuswali. Huyu mwingine anavaa hijab kwa sababu ambaye ile mazingara yuko ndani yake watu wanavaa hijab. Akienda katika mazingara ambayo wamevua hijabu wanatembea uchi, yeye pia anatembea uchi kama wao. Wakila haramu, yeye pia atakula haramu. Wakicheza kamari, yeye pia atacheza kamari. Wakijihusisha na mambo ya riba, atajihusisha na mambo ya riba. Wakisikiza mziki, yeye pia atasikiza mziki. Maana yake yeye anaenda na mkumbo namna ilivyo. Kwa hivyo wewe usiwe mjinga kiasi hichi ndugu zangu. Watu wanafanya mabaya, wewe pia unafanya mabaya kama wao, kana kwamba wewe huna akili, wewe huna elimu, hujui ambaye ni sawa iko wapi, isokuwa sawa ni gani. Leo kuna baadhi ya watu wanafuata mila zao na wanaziona hizi mila ni wazi zinakwenda kinyume na dini yao, katika maharusi zao, katika matanga zao, katika mazishi yao, katika sherehe zao, katika baadhi ya mambo ambayo inakwenda kinyume na dini yake, yeye anayafuata tu. Leo kuna baadhi ya vijana malasafu shadid, akiwaona vijana wenzake wanaangalia mpira na time ya swala imefika, yeye pia anaacha kuswali, wala hajali. Sasa hii ni msiba mkubwa sana. Wewe kila mara jitahidi kadri ya uwezo kusimama upande wa Mola wako. Ikiwa watu hawa wanafanya mambo ambayo ni kinyume, usiwe wewe ni mjinga kama wao. Kila mara simama upande wa sawa, usighafilike kama wao. Kila mara simama upande wa haki, simama upande wa ya adala, simama upande wa sunna. Usifanye mambo ya bid'a kwa sababu watu wanafanya bid'a. Tumewakuta watu wanafanya haya mambo jamani. Jiulize ama uliza jamani, dini yangu inasema nini? Mtume alifundisha vipi? Qur'ani inasemaje? Si wewe unaenda tu kijingajinga tu kana kwamba wewe ni mtu kipofu, kiziwi, usikii wala huoni wala utumie akili yako. La hasha. Ndo hapa Mtume wa sallam anajaribu kumwambia Usama bin Zaid, kutuambia sisi, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Kisha Mtume wa sallam akamwambia Usama bin Zaid sababu ya pili ni kwa nini alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Akamwambia wadhaka shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa 'amali wa ana sa'im. Na hii mwezi wa Shaaban ndo mwezi ambayo matendo ya waja ya mwaka nzima, matendo yako na yangu ambayo tumeyafanya kwa muda wa mwaka nzima, mazuri na mabaya, yalikuwa yanarekodiwa na malaika, yanatiwa kwenye faili. Basi hii faili inapelekwa mbele ya Mungu katika mwezi wa Shaaban. Ndio Mtume wa sallam anamwambia Usama, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yawasilishwe mbele ya Mungu nikiwa ndani ya saumu. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu atanisamehe, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu atanikubalia, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu ataniridhia, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu ataniingiza peponi katika rehema yake. Saum, as-siyam la mithla lahu, wa fi riwaya la idla lahu. Saum haina mfano wake ndugu zangu, kwa sababu saum inamkaribisha mtu kwa Mola wake. Na ndio Mtume akifunga sana katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu matendo ya waja, financial year hii ndo matendo yote wewe na mimi tuliyafanya kwa mwaka nzima inawasilishwa mbele ya Mungu katika mwezi wa Shaaban. Taban, bila shaka kwa Muislamu yoyote yule lazima awe anafahamu haya ndugu zangu, kwamba matendo yote ambayo tunayafanya sisi, yale mazuri na mabaya yanarekodiwa.
Malaika wanayaandika, kuna malaika kuliani kwako na kushotoni kwako. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Qaf, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hajatamka jambo lolote huyu binadamu isipokuwa kuliani kwake kuna malaika anaitwa Raqib na kushotoni kuna malaika anaitwa Atid. Huyu wa kuliani anaandika mema na huyu wa kushotoni anaandika maovu. Yote yanaandikwa na mengine yanarekodiwa kwenye video kama unavyoiona hii video hapa. Baadaye usije ukakataa kwamba haya mambo mimi sikuyafanya, jamani, naonewa hapa, hii faili sio yangu. Sasa tupate kujua ndugu zangu, matendo yetu yote ambayo tunayafanya yanawasilishwa mbele ya Mungu katika vipindi vitatu: kwa siku mara mbili, na kwa wiki mara mbili, na kwa mwaka mara moja katika mwezi wa Shaaban. Kwa siku mara mbili katika salati alfajiri na salati alasr. Yale matendo yote ambayo tunayafanya, mahesabu ya siku, faili yake inapelekwa mbele ya Mungu katika salati alfajiri na salati alasr. Ndio Mtume wa sallam anasema yataaqabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun binnahar wayajtami'una fi salati alfajri wa salati alasr thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fayaquluna taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Wanapeana zamu, yataaqabun, wanapeana zamu malaika miongoni mwenu nyinyi, wakati wa mchana na wakati wa usiku. Na wanakutana hawa malaika katika salati alfajiri na salati alasr. Kisha inapofika wakati wa alfajiri, wale malaika mlipokuwa mmelala wanaandika matendo yenu, wanapopeleka zile amali zenu mbele ya Mungu. Kwa sababu inapofika alfajiri kuna malaika wengine wanakuja pale wanachukua zamu. Wale ambao walikuwa usiku kucha tuko na wao kuanzia alasiri, wanachukua ile faili wanapeleka kwa Mungu. Hao wengine nao watachukua zamu kutoka alfajiri mpaka alasiri, wanaandika tu. Ikifika alasiri tena wanakuja wengine wanachukua zamu pale, wale ambao tulikuwa nao mchana kutwa wanapeleka zile matendo. Sasa Mwenyezi Mtume sallam anatoa mfano, anasema thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim kaifa taraktum ibadi. Yule anayepanda malaika wakati wa alfajiri akifika kule juu, Mwenyezi Mungu anamuuliza huyu malaika, na Mwenyezi Mungu anawajua waja wake vizuri sana. Mwenyezi Mungu hana haja ya ripoti ya malaika ndo apate kujua mimi na wewe tunafanya nini. Ndugu zangu, Mungu anajua kila kitu. Wa ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua ukhaini wa macho na kilichofichika ndani ya nyoyo, yale mambo ambayo hujafikiria kuyafikiria, Mungu tayari ashajua huyo anataka kufikiria nini, lakini anaonesha utendakazi wake tu. Mwenyezi Mungu, angalia leo Umoja wa Mataifa umetangazia ulimwengu kwamba idadi ya watu duniani leo, tumekaa hapa University ya Umma, Umoja wa Mataifa imetangazia ulimwengu kwamba dunia imebeba watu bilioni 7, zaidi ya bilioni 7 manake population ya ulimwengu ni 7 billion. Basi Mungu anawaona hawa wote bilioni 7 kwa wakati mmoja, na anajua nani anafanya nini, nani anasema nini, nani ana nia gani, anafanya nini, ana malengo gani. Sasa hawa ni binadamu, bali kuna viumbe wengine, samaki wote ambao wanaishi baharini, aina ya mamilioni ya samaki baharini, na bahari ndio imechukua sehemu kubwa ya ardhi katika dunia hii. Asilimia 75 ya hii ardhi ni bahari, ni maji. Asilimia 25 ndio nchi kavu. Samaki wangapi baharini? Nani? Mungu anawajua wote, na kila mmoja anamkidhia haja yake, na anajua nani anafanya nini, nani amemla. Yote haya Mungu anajua. Mwenyezi Mungu anajua mpaka majini wanafanya nini sasa hivi, malaika wote wako katika hali gani, mpaka yale matawi yote ambayo yanadondoka kutoka juu ya mti. Saa 2:15 usiku yamedondoka matawi mangapi kutoka juu ya mti duniani? Mungu anajua. Ndo akasema alosema, subhana alladhi yasma'u sauta ad-dud fi khalali al-ud wa dablibu an-namlata as-sauda fi al-layali as-sud. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye anamsikia mdudu chungu sisimizi mweusi, Yasma'u sauta ad-dud fi khalali al-ud, akiwa ndani ya gogo, yuko mle ndani, Mungu anamsikia sauti yake na anamsikia dukuduku na sauti ya mdudu chungu alokuwa mweusi tititi ndani ya giza totoro. Mungu anamuona na anamkidhia haja yake. Kwa hivyo hana haja ya ripoti ya malaika ndo apate kujua mimi na wewe tunafanya, lakini hapa anawauliza malaika na huku anajua hali zetu, kaifa taraktum ibadi, mumewaacha vipi waja wangu huko? Wale malaika wanajibu wanasema, taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tumewaacha sasa hivi wanaswali salati alfajri na tuliwakuta wakiwa wanaswali salati alasri. Na ndio unaona hii utukufu wa salati alfajri na salati alasr. Hizi ni swala mbili ambazo lau Muislamu atadumu ndani yake, Mtume wa sallam anasema man salla albardaini dakhala aljanna, atakayeswali vibaridi viwili ataingia peponi. Vibaridi viwili maana yake ni salati alfajri na salati alasr. Na hii salati alfajri na salati alasri ndo kipindi ambayo Mungu ameapia peke yake ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu hajawahi kuapia na wakati wa dhuhuri ndani ya Qur'an, wala wakati wa magharibi wala isha, lakini ameapa na wal asr, innal insana lafi khusr. Ameapa na wal fajr wa layalin ashr, kuonesha uzito wa swala hizi mbili. Ndugu zangu, leo malasafu shadid, kuna baadhi yetu sisi Waislamu matendo yake yanachukuliwa wakati wa alfajiri, yeye bado amelala. Na kuna baadhi ya watu malasaf matendo yake yanapelekwa mbele ya Mungu wakati wa alfajiri, wakati wa alasiri, yeye yumo ndani ya maasi. Ndio unaona wema waliotangulia, ikiingia wakati wa alfajiri, ikiingia wakati wa alasiri, mtu yuko nyumbani kwake anaanza kulia mbele ya mke wake tu. Mke wake anamwambia, mme wangu unalia nini jamani? Kuna nini? Nikusaidie vipi? Anamwambia mke wake, wallahi matendo yangu yanapelekwa mbele ya Mungu wakati huu wa alfajiri, na sijui itakubaliwa, na sijui nitakubaliwa, sijui Mungu atanikatalia, sijui niliyafanya katika njia ya sawa. Watu walikuwa hawaaminishi haya, pamoja na mema mengi ambayo waliyafanya. Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, walikuwa wakiziendea yale ambao wanaziendea na nyoyo zao zina wasiwasi. Maana yake bado wanaona mimi sijafanya kitu. Wanaswali, wanafunga saumu za sunna, wanaamka tahajjud, wanasoma Qur'ani, wanatoa sadaqa, wanawatendea wema wazazi wawili, wanaamrisha mema, wanakataza maovu, lakini bado wana wasiwasi. Bi Aisha anamuuliza Mtume, wana wasiwasi na maasi waliyofanya? Mtume anawaambia hapana, wana wasiwasi na mema waliyofanya. Na kwa wiki mara mbili, ndugu zangu, matendo yako na yangu yanawasilisha mbele ya Mungu, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis ambayo naye ina maelezo marefu kidogo, lakini nitafupisha. Mtume sallam anasema tu'rad a'malu nnas fi kulli jum'atin marratayn, yawm al-ithnain wa yawm al-khamis, fayughfar likulli 'abdin muslim illa rajulun bainahu wa baina akhihi shahna fayuqalu utruku hadhaini hatta yastaliha, wa fi riwaya hatta yafia. Jumatatu na Alhamis matendo ya waja yanawasilishwa mbele ya Mungu. Matendo yetu yote ambayo tunayafanya kila siku katika wiki yanapelekwa katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Siku ya Jumatatu na Alhamis wanafutiwa watu madhambi zao wote hawa Waislamu. Muislamu yoyote anafutiwa madhambi yake isipokuwa yule ambaye baina yake yeye na ndugu yake, baina yake yeye na Muislamu mwenzake wana ugomvi, wana utesi, hawasemezani, hawatoleani salamu, hawazungumzi. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika hawa wawili waacheni mpaka siku ambayo watapatana. Watu wengine wote wanafutiwa madhambi yao Jumatatu na Alhamis isipokuwa hawa ambaye leo hawasemezani. Na leo ukiangalia mujtamaa zetu ndugu zangu, umma imevunjika vipande vipande, ndugu hasemi na ndugu, mjomba hasemi na shangazi, mtoto asemi na dada yake, ndugu asemi na dada yake, hivyo hivyo Muislamu na Muislamu mwingine. Na ukiangalia sababu huoni, ndugu zangu, hauoni sababu. Leo kuna watu subhanallah wamekosana katika dunia hii miaka na miaka, jamani, anangoja mpaka mwenzake aje afe, sasa ndo ajitokeze kwenye mazishi yake. Na hii ni makosa makubwa ambayo tunayafanya. Ndio unaona hapa inapotokea matatizo baina yako wewe na ndugu yako au na Muislamu mwenzako, tafuta mashehe, tafuta wazee, tafuta wanazuoni, Wazee wenye hikma waingilie kati wayasuluhishe, kwa sababu watu wanapokuwa wanasamehewa Jumatatu na Alhamis, nyinyi wawili yenu yamening'inia tu, kila, kila wiki inapita inakatika, miaka inakwenda. Waliyadhu billah, kuna mmoja amekosana na ndugu yake hasa miaka na miaka, mpaka watoto naye wameingilia. Mandugu hawa, watoto na wajukuu wote wameingilia. Ikapita miaka nyingi, yule mmoja akaenda akaulizwa na jamaa yake, jamani, hebu tueleze wewe na ndugu yako mmekosania nini? Makosa yenu ni kitu gani? Vita vyenu ni vya nini? Akajibu akasema, wallahi hata sikumbuki. La haula wala quwwata illa billah. Yani watu wanakosana mpaka mtu anasahau tumekosania kitu gani, na bado wanaendelea tu kumimina maji na kuyakuza na kuyasababisha haya. Na unaona huwezi kumwambia mtu tu bana, haya basi mmekosana, pataneni bana, yamekwisha. Hapana, haiendi hivyo. Mwenyezi Mungu anasema watu yasuluhishe yale mambo, alafu ndo watu wasameheane. Hatuwezi kusameheana kabla hajasuluhishwa. Makosa mengine ni makubwa, lazima mtu ajue makosa yake na aelezwe kulingana na sheria makosa aliyofanya, na lau ingelikuwepo na sheria ya Kiislamu ni hatua gani ambayo ingechukuliwa juu yake. Hakuambia tu watu wasameheane kijua kali hivi, kama mtu amekosana na mke wake, wanaingilia wazee wanawaambia basi bana, yameshapita tuyaache tuyagange yajayo, sasa kumbatianeni, sameaneni. Haiendi hivyo, bado yanabaki ndani ya nyoyo za waja. Lakini ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, wanazuoni wanasema kwamba sababu ya tatu ni kwa nini Mtume sallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban ni kwa sababu ya kujiandaa na Ramadhan. Istidadu li Ramadhan ni kwa ajili ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhan. Ndio maana Mtume akawa akifunga sana, na maswahaba naye wakawa wanapatiliza, wanafuatilia wao, naye wakawa wanafunga sana, wakionekana kwamba wanafunga saumu sana katika mwezi wa Shaaban. Jumatatu, Alhamis, ayyamul bidh, ukiweza ongeza mengine, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Siku ambayo imekatazwa mtu kufunga ni Ijumaa peke yake. Ukaamua wewe kesho ni Ijumaa nataka nifunge peke yake, hairuhusiwi. Sawa, hairuhusiwi. Ukitaka kufunga Ijumaa, ima ufunge Alhamis na Ijumaa, ama Ijumaa na Jumamosi. Lakini siku zingine zozote unaruhusiwa kuchanganya, ukafunga, ukazidisha, lakini usifunge mwezi mzima. Mwezi mzima ni Ramadhani peke yake ambayo ndio Mtume aliwahi kufunga mwezi mzima. Tuzidishe. Na ndio unaona maswahaba ridwanullah alaihim ilipokuwa inaingia mwezi wa Shaaban wakizidisha sana saum na kusoma sana Qur'an, kama anavyoelezea Abdullah bin Umar kwamba ilipofika mwezi wa Shaaban wakiita hii mwezi shahrul qurra, mwezi ya watu kusoma Qur'an. Kwa hivyo wakuwa swala tano kwa jamaa, sunna za kablia na baadia, swala ya tahajjud, wanafunga saumu za sunna, wanasoma sana Qur'ani, wanatoa sadaqa. Kuna baadhi ya watu katika wema waliotangulia, ikiingia mwezi wa Shaaban wanafunga biashara zao, na yote ni kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani. Ramadhani yataka maandalizi, ndugu zangu. Kila ibada inataka maandalizi. Swala ina maandalizi yake. Maandalizi ya swala ni mtu kwenda msikitini mapema, akaiwahi ile swala kabla ya wakati wake, ukapata kutawadha mapema, ukaingia ndani ya msikiti, ukaswali sunna ya kablia, ukakaa ukamdhukuru Mungu, ukasoma Qur'ani, unaingojea tu ile swala. Kuingojea swala peke yake ni maandalizi ya swala. Ibada ya haji ina maandalizi yake, kuisomea ile ibada, mimi nakwenda kufanya nini kule, masharti ya hija ni gani, nguzo za haji ni gani, mambo gani ambayo inatengua haji ya mtu, hija kuna haja aina ngapi, kuna haja aina ngapi, na mimi nakwenda kufanya hija aina gani. Hii yote ni maandalizi. Na hivyo hivyo mtu anapotaka kuoa kuna maandalizi, unapotaka kufanya biashara kuna maandalizi, unapotaka kutoa zaka kuna maandalizi. Na Ramadhani naye ina maandalizi yake. Na maandalizi ya Ramadhani sio mtu kubeba chuma, vyuma wala kupiga press ups. Maandalizi ya Ramadhani ni mtu kuzidisha ibada kabla Ramadhani haijafika. Tuzidishe. Wema waliotangulia walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani miezi 6 kabla. Leo sisi tunabakia na mwezi mmoja, ndugu zangu. Usione kwamba umepitwa na wakati, bado nafasi ipo. Kama walivyosema Waingereza, last minute can save a man. Dakika za mwisho zinaweza kumuokoa mtu. Usidharau. Kuanzia leo anza kurekebisha baadhi ya mambo. Jitahidi kadri ya uwezo kuamka tahajjud. Jitahidi kadri ya uwezo swala zote tano safu ya mbele.
Kwa jamaa, takbiratul ihram inakupata ukiwa ndani ya msikiti. Funga saumu za sunna kuanzia sasa ndugu zangu, usiache. Soma sana Qur'an ili Ramadhani itakapoingia ile joto ya ibada itakuwa ndani ya damu yako. Unajua kwa nini sisi wengi wetu hapa inapoingia Ramadhani tunaanza Ramadhani na nguvu sana, ambapo ni sawa tuanze Ramadhani kwa nguvu na tumalize kwa nguvu zaidi, kwa sababu kheri ya Ramadhani yote inapatikana mwisho mwisho ya Ramadhani. Lakini sisi ni bilaks, kila ikienda mwisho mwisho ya Ramadhani unamuona mtu ameshaanza kuchoka, watu wanaonekana wameshindwa, watu wanaanza kuhesabia masiku tu. Imewekwa timetable pale, anapiga X, bado siku 5 X, siku 4 anapiga X, siku 3 anapiga X, ambapo hapo ndo ilikuwa inatakana azidishe, kwa sababu kheri ya Ramadhani yote inapatikana mwisho mwisho ya Ramadhani. Yote haya yanakuja ni kwa sababu maandalizi haikuwa sawa. Sasa ndugu zangu, naona nimebakia dakika kwanza, wakati umeshapita au sio Sheikh? No? Okay, kwanza maandalizi ya kwanza ambayo tunafaa kuyafanya vipi? Nitaeleza kwa ufupi tu, alafu mengine labda itakuja katika kipindi cha maswali. Katika maandalizi ya kwanza ambayo kila mmoja wetu anafaa kufanya ili kuipokea Ramadhan ni kutubia madhambi yake. Mwenyezi Mungu anasema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na tubieni nyinyi nyote kwa pamoja enyi waumini wa kweli ili mpate kufaulu. Hii aya inawazungumzia watu ambao ni mu'minun, waumini wa kweli, wanaambiwa watubie madhambi yao. Wale Waislamu wa kawaida wanafaa kutubia vipi jamani? Ndio kabisa nitakana watubie zaidi. Na toba ambayo inayokusudiwa hapa ndugu zangu ni taubatan nasuha. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini nyie tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya sawa sawa. Anasema Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya, wa taubatan nasuha alla ta'ud ila dhanb. Toba ya kisawasawa, toba ya kweli ni mtu atia azma, mimi sitorudia tena, siwezi tena kurudia madhambi. Hii ndio toba ya kisawasawa. Toba ina masharti manne ndugu zangu. Sharti ya kwanza, uache ile madhambi ambayo unayafanya, kisha uyajutie, ulie mbele ya Mungu kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu nilikukosea mimi, nilifanya mambo za kijinga, nilifanya mambo za kiaibu, nilikukosea ya Allah. Alafu utie azma kwamba bana, mimi sitorudia tena. Na ikiwa kuna haki za watu ambao umewadhulumu, umewafanyia mabaya, lau wewe unaweza kuwarudishia bila kuleta madhara hilo jambo, basi ni bora uwaombe msamaha na uwarudishie haki zao kabla ya siku ambayo itakuwa hakuna mtu kukodisha wakili wa kumtetea wala kuhongana, itakuwa hakuna hiyo. Sasa tutubie sana ndugu zangu. Na toba, kwa nini toba inakuja mwanzo katika maandalizi ya Ramadhani? Ni kwa sababu madhambi ndio ambayo inatuweka mbali sisi Waislamu na Mwenyezi Mungu. Madhambi ndio ambayo inakufanya wewe unashindwa kuamka katika salati alfajiri. Madhambi ndio ambayo inakufanya wewe unashindwa kusoma Qur'an, unashindwa kuamka tahajjud, unashindwa kufanya baadhi ya maadili ambayo dini yako imekuamrisha, unashindwa kufunga saumu za sunna kwa sababu kuna vitu unayafanya huku nje. Hii itakuja kukuharibia hii. Madhambi ndio ambayo inamtia mtu hofu ndugu zangu. Madhambi ndio ambaye inampa adui yako nafasi juu yako. Yahya bin Muadh rahimahullah, mmoja katika salafu na salih, anasema wewe leo unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na maadui zako, akuepushe na mahasidi wako, na wewe mwenyewe ndio unawafungulia maadui zako mlango kwa maasi ambayo unayafanya. Maasi ndio ambayo inamzeesha mtu kabla wakati wake. Unamuona kijana miaka 25, 30, uso imeshachapa tayari, utafikiri mzee wa miaka 80. Na lao anaoa mke wake, anazaa mtoto, anajifungua, anazaa mtoto na sura za kizeezee. Hamjawahi kuona hiyo ndugu zangu? Mtoto anazaliwa tayari sura yake ni mzee huyu. Maasi ndio anafanya mambo haya ndugu zangu. Kwa hivyo tutubieni madhambi zetu ndugu zangu, kwa sababu tuweze kujirekebisha. Si wewe leo unangojea Ramadhani ingie umwambie ndugu yako Muislamu, bwana Ramadhani imeshaingia bwana, wacha tuache sasa, alafu Ramadhani ikisha tutarudi. Kama ule Muislamu mmoja tunafanya naye biashara kule Nairobi, yeye ana si Muislamu huyu bwana, samani, si Muislamu, Anasema mimi wanakutana na Waislamu ndani ya baa, tunakunywa pombe pamoja kule. Basi mwaka juzi ilikuwa, anasema alikutana na Muislamu mmoja kabla ya siku moja au mbili kabla ya Ramadhani, mwaka juzi. Yule Muislamu akaja kumuaga huyu ambaye si Muislamu, anamwambia, bwana, ndugu yangu fulani si Muislamu eh? Bwana, nimekuja kukuaga bwana, tutakutana mwezi ujao tarehe 6 kwa sababu Ramadhani imeshaingia. La haula wala quwwata illa billah. Yani bado mtu anafikiria tu ndugu zangu, bado hajatosheka tu, madhambi inakurudisha nyuma, inavunja uhusiano wako na Mungu wako, wewe unaendelea tu. Lakini jambo la pili katika maandalizi ya Ramadhani ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu sana atufikishe salama katika mwezi wa Ramadhani. Kama wema waliotangulia wakimuomba Mwenyezi Mungu sana, wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna li Ramadhan, Mwenyezi Mungu tunakuomba utufikishe Ramadhani. Wamepatikana baadhi ya wanazuoni hata katika asili yetu ya sasa hii wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma sallimna li Ramadhan wa sallim Ramadhana lana wa tasallamahu minna mutaqabbala. Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi wa Ramadhani kwa salama, na uifikishe Ramadhani kwetu sisi kwa salama, na utukubalie yale matendo ambayo tunayafanya katika njia ya salama. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana ndugu zangu. Sisi sote tuliokaa hapa tuna matarajio makubwa sana kwamba Ramadhani hii tutaifika inshallah, na Mwenyezi Mungu atatupatia fursa nyingine. Lakini wanazuoni wametugawa sisi ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika mwezi wa Ramadhani makundi manne. Nataka mnisikize kwa makini sana. Sisi sote hapa ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika mwezi wa Ramadhani tumegawanyika mafungu manne. Fungu la kwanza ni watu miongoni mwetu hapa ambao tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani kwa salama katika mwaka huu, lakini Ramadhani hawatoifika. Kuna watu wameshakufa miezi 6 kabla, wengine miezi 3, wengine miezi 2, wengine watakufa bado mwezi, wengine watakufa bado wiki 2, wengine bado wiki, wengine bado siku 10, wengine bado siku 3, wengine kuna watu watakufa bado siku moja kuingia Ramadhani. Kuna wengine watakufa miongoni mwetu, hakuna anayejua Wakati inapotangazwa mwezi na yeye naye anaanguka chini anafariki. Hii nafasi hatopewa tena. Kuna watu hatujui ni nani. Kundi la pili, kuna watu miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, na hii Ramadhani wataifika, watafunga lakini hawatomaliza. Kuna watu katikati yetu hapa watafunga Ramadhani siku moja tu na wataondoka duniani. Kuna wengine watafunga siku 2, wengine watafunga wiki, wiki 2, siku 20. Almuradi hii Ramadhani hawatoimaliza. Kama tulivyowaona Ramadhani iliyopita, kuna baadhi ya watu hawakumaliza, tuliwazika wengi katika mwezi wa Ramadhani. Ndio mwaka huu vile vile kuna baadhi yetu sisi sanda yao imeshashonwa tayari na makaburi yao imeshachimbwa, na sisi wengine hatuna habari. Kundi la tatu ni watu miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, na wataifika Ramadhani, na watafunga Ramadhani mpaka mwisho, na watakula Idi na familia zao, na watafunga saumu ya 6. Lakini Ramadhani ya mwaka ujao hawatakuwepo hapa tena. Hii kwa wengine wetu itakuwa ni nafasi yao ya mwisho. Kama vile tulivyoona mwaka jana, kuna watu walifunga Ramadhani na sisi, na mwaka huu hawapo na hawatokuwepo wengine. Basi ndio hivyo hivyo, kuna watu miongoni mwetu hatujui ni nani, mwaka ujao hatakuwepo hapa tena. Lakini kundi la nne, kuna watu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, na wataifunga Ramadhan na watamaliza mpaka mwisho, na watakula Eid na familia zao, watafunga saumu ya 6, na Ramadhani ya mwaka ujao bado watakuwepo tena. Kama sisi ambao tulikuwa Ramadhani iliyopita, na inshallah mwaka huu pia huenda tukawa tutakuwepo, hatujui. Sasa hakuna anayejua miongoni mwetu ni nani amepangiwa nini baada ya masiku chache kutoka sasa hivi. Na wewe utakuwa katika orodha ya watu gani? Katika watu ambao hawatopewa hii nafasi, ama katika watu ambao watakaopewa hii nafasi lakini hawatoimaliza, ama ni wale ambao watamaliza lakini mwaka ujao hawatokuwepo, ama ni wale ambaye bado mwaka ujao pia wataendelea kuwepo tena.
Na lao kila mmoja wetu anaulizwa hapa, dada zangu, ndugu zangu, katika makundi manne haya ungependa kuwa katika kundi gani? Bila shaka kila mmoja wetu atajibu, mimi ningependa kuwa katika kundi la nne. Maana yake mwaka ujao pia niwepo, lakini hakuna anayejua hiyo. Kwa hivyo ukipata hii nafasi safari hii, itumie kana kwamba hii ni nafasi yako ya mwisho. Usifikiri kwamba hii maisha ambayo unaishi sasa hivi utaendelea kuishi hivi kila siku. Usijione wewe bado ni kijana mdogo sana, una afya nzuri, una nguvu za mwili, huna maradhi yoyote, ukachukulia kwamba hichi ndio kipimo cha kumpima naye mtu kuendelea kuishi. Mtu kuwa mzima wa afya na yeye bado ni kijana si ishara kwamba ataendelea kuishi, na mtu kuwa mgonjwa mahututi na yeye mwenyewe ni mzee si ishara kwamba atakufa. Kila mmoja amepangiwa siku yake. Wa kam min sahihin mata min ghaflatin wa kam min maridhin asha hina dahrin. Wangapi wangapi walikuwa ni watu wazima wenye afya zao na bado wao ni vijana wadogo wakafa ghafla. Na ni wangapi wangapi walikuwa ni watu wazima wagonjwa mahututi wakaishi miaka na vikaka. Ndio unaona ndugu zangu, Saidina Ali radhiallahu anhu ana maneno mazito sana ametaja kuhusiana na masala haya ndugu zangu, na labda nitamalizia hapa kwa maneno yake Saidina Ali. Saidina Ali anasema ya man bidunyahu inshaghal wa gharrahu tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا من بدنياه انشغل وغره طول الأمل الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا غافلا أين العمل؟ يا غافلا أين العمل؟ المال غرك والأمل أجدادنا كل الرحل. هلا تذكرت الأجل؟ هلا تذكرت الأجل؟ يا غافلا أين الهمم؟ يا غافلا أين الهمم؟ اعقف لربك لا تنم. أين الخلائق والأمم؟ لله عاد لا جدل، لله عاد لا جدل. أقول قولي هذا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام.